Unajua hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha kama kuwa na thamani kubwa. Sasa kuna namna ya kuitengeneza thamani yako ili iongezeke na ing'are zaidi. Moja, uniqueness, upekee. Hivi umeshawahi kujiuliza kwa nini Cristiano Ronaldo kila timu inatamani kufanya naye kazi? Ni kwa sababu ya upekee alionao kuliko wachezaji wengine wote. Kwa hiyo uniqueness au upekee katika kile unachokifanya inaweza ikakusaidia kujenga thamani yako na watu kukutafuta kila mahali ili ufanye kazi nao au wasaidie kwenye vile ambavyo vinawatatiza. Mbili, brand, kujibrand wewe mwenyewe. Kujibrand kwako unaweza ukatengeneza thamani yako na kujibrand kwa aina hii, namna utakavyovaa. Staili ya uvaaji inaweza ikakubeba na ikakuza thamani yako kwa kiwango kikubwa sana. Mfano, ukiwa unavaa vizuri, kuna watu wanaweza kusema mimi natamani kuvaa kama mtu fulani, mimi nataka nimuone mtu fulani namna anavyovaa. Ile tu kutafutwa ili wakuone namna unavyovaa inaweza ikakuongezea thamani kwa namna kubwa zaidi ambayo wewe hakuistahili. Kwa hiyo kuvaa pia ni sehemu ya kukubrand na kuongezea thamani yako. Tatu, usiwe mtu wa kutafuta. Kwa mfano kwenye matumizi ya simu, usiwe mtu wa kuwatafuta sana watu. Wakati mwingine unasubiri wao wakutafute. Hiyo ndiyo inaonekana thamani yako imekua, kwa sababu ukiwa unatafuta hao watu kila siku watakudharau, mwisho wa siku watakuchukulia hivyo. Ila wakati mwingine wewe ukijitia bize zaidi na wenyewe wakikutafuta, hapo ndipo thamani yako inapokuwa. Tatu, uwe na tabia njema. Tabia njema huwa inapatikana maeneo kama makanisani. Uwe una exclude watu ambao wana tabia hovu ili wasije watu wakakuchanganya. Kuna wakati kunaweza kukawa imetokea janga la wizi. Kuna wakati inaweza ikawa imetokea janga la wizi, wameweka meeting na wewe unaambatana na watu ambao wana tabia za wizi, lakini wewe hauna tabia za wizi. Kwa sababu tu unaambatana na watu wenye tabia za wizi, basi wanaweza wakakujumuisha na wewe kwamba una tabia za wizi. Kwa hiyo tabia njema ni sehemu pekee ya kuinua thamani yako. Asante.